Unaona wasanii wenzake kutoka kwenye tamthilia ya Huba wako hapa, lakini unamwona Kibibi pale naye yupo, japo hali yake sio nzuri. Ukimtazama tu utajua kwamba ndani yake ana machozi ambayo anabubujikwa kwa namna yake. Lakini pia kuna kaka hapa, tunaweza tukazungumza naye mawili matatu hapa hapa tulipo. Mambo vipi ndugu yangu?
Uko poa?
Na pole kwa msiba.
Asante sana. Tushapoa.
Labda utuambie mara ya mwisho kukutana na marehemu ilikuwa ni lini, na kama kuzungumza mlipata bahati, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mimi nafanya naye kazi, alafu mimi ndio namfanyia sauti kwenye scene zake zote. Kwa hiyo nilivyokuwa namvalisha mic kidogo tulikuwa na homa wote. Anakuambia bana, mbona utanaambukiza homa? Utanaambukiza homa, kaa mbali na wewe. Nikamwambia mama, mbona homa yako imezidi yangu kama kiutani fulani hivi. Alafu ndio mara ya mwisho tumekula naye wote siku mbili hizi tu. Tumekula wote, tumekula kuku nini, akafurahi, kaenda nyumbani. Kumbe tunaagana kwenye kula.
Na alikuwa ni mwanamke wa namna gani ukifanya naye kazi?
Alikuwa mwenye upendo, mwenye mshauri, yani ukutana naye anakupa advice, ni mtu ambaye hawezi kunyamaza na kitu. Atakwambia anapofanya hivi, yani ni mtu ukiwa unaenda tofauti atakwambia njoo. Anakaa nawe chini anakuelesha, ni mtu ambaye anapenda kuona mnafanya kitu poa hivyo. Alikuwa mtu wa upendo pia.
Pole sana.
Asante.
Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, tuko hapa, lakini kitu ambacho kinaendelea ni jinsi ambavyo unaona, na hawa ni baadhi ya wasanii wenzake ambao wanahudumu kwenye tamthilia ya Huba. Kama unavyoona Kibibi huyu hapa, na kwa namna yake Kibibi ameshindwa kuzungumza kabisa. Amesema yani mpaka amepata kigagaziko kwa maana ya jinsi ambavyo amepata mshtuko wa kifo hiki cha marehemu Grace almaarufu kama Tessa. Lakini bado tuko na watu mbalimbali ambao wako hapa wanaweza kuzungumza chochote kile ambacho